Jambo la kwanza ninaloshauri, ushauri wangu kwa mamlaka zinazohusika ni kufungua makanisa ya ufufuo na uzima ambayo mmeyafungia kwa haraka. Msipofanya hivyo, mimi nitarudi tena. Ndani ya siku 10 zijazo nitarudi hapa. Nitasema neno ambalo wote mtastaajabu. Narudia tena. Kwa sababu makanisa yamefungwa injustly, yamefungwa bila kufuata haki. Kwanza, hatujapokea taarifa yoyote. We are not notified. Tulikuwa kwenye ibada tu ya Jumatatu, tunaona kwenye mtandao makanisa yamefungiwa. Hatujui. Na ndio maana nikasema siku hakuna mtu akufungia kanisa. Tunashangaa usiku polisi wanakuja pale kufukuza watu ndani, kupiga watu kwenye ibada. Injustice. Na basically itakiwa tu waziri wa mambo ya ndani aandike barua ya kuondoa lile baada ya kufuata taratibu. Lakini ni hila hila, ujanja ujanja. Serikali ambayo kwa hakika inatakiwa itoe haki ndio inakuwa na ujanja ujanja. Why ujanja ujanja? Kwa sababu si unaona sasa mpaka leo tunapambana. Kwa Dar es Salaam tunaona waumini wanahamahama hivyo, mikoa yote, wilaya zote, kata zote, waumini wanahangaika, watakupa kula. Kwa hiyo mimi nakiomba wahusika, fungueni makanisa haraka. Naomba, nimesema nimeomba, sisemi natoa maelekezo kwa sababu sina mamlaka ya kutoa maelekezo at stage. Naomba ndani ya siku 10 fungueni makanisa. Ndani ya siku 10 kuanzia leo, I'll come back here. Nitakuja kuzungumza kitu ambacho kila mtu atastaajabu, na hicho kitaamua tunaelekea wapi in 10 days kuanzia leo. Leo ni tarehe 15, probably tarehe 24 hivi au tarehe 25 I'll come back. Na nitawaambia, nitazungumza jambo ambalo kila atakayesikia atastaajabu. Na mimi niko tayari. Mimi ukiona mtu anaongea amesema ametumwa na Gwajima na kudanganya. Gwajima huwa haongei kwa kutumia third party. Mimi huwa situmi watu kwenda kuongea, huwa naongea mwenyewe. Siamini kwenye ule unafiki kwamba huyu mtuma aongee. Mimi nikiwa na jambo naongea, nikiwa sina jambo siongei. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nashauri, fungueni makanisa.